Wa sahlan bikum fi Chamanangwe. Mimi sitaki nizungumza sana, walakin naweka point muhimu. Hiyo point iliukota katika aya ilisomwa hapa. Al-Quran al-Karim yeye ni tukufu, ni desturi ya haya yetu. Qari al-Quran alisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad arsalna rusulana bilbayinati wa anzalna ma'ahum alkitaba. Nini? Anzalna ma'ahum alkitaba. Ya nini? Alkitaba walmizana liyaquma an-nasu bilqist wa anzalna alhadid. Kuna mahusiano katika jambo la maarifa la kuweza kupata kwenye kitabu na uadilifu kwenye mizani, na yote hapa inatakiwa kitu amlinde, na kitu hicho anamlinda hiyo ni alhadid. Uliona bunduki inatengenezwa na mbao, au panga inatengenezwa na mbao, au jembe ya kulima nayo, sababu kuna kupigana na ujaa wako ni chombo. Kama yule anayo bunduki ataka kuinda, ataka kula, wewe unatumia jembe pia unataka kula. Idhan kuna mahusiano kubwa sana kati maarifa ya mlio ndani ya kitabu na uadilifu ya katika mizani na alhadid. Fihi basun shadid wa manafi'u linnas. Hakusema manfaa wahida, hakusema manfaa ni moja, kasema manafi'u. Sisi hapa tunakaa ndani ya hii sehemu, ukitizama kulia na kishoto utaona hadidi mbele yako na huku pembeni yako. Maana yake yeye nini? Anakulinda. Mwenye bunduki hana risasi la vyuma, ili bunduki yake haiwezi kufanya kazi kwa sababu hana chembe la hadidi, anaweza akatumia. Lihadha sisi katika kazi zetu yote tunazungumza kitu mbayo Mwenyezi Mungu katulekeza, na sisi tunabainisha kwa wajibu wetu kwa watu wetu vile wafaidike nayo. Sisi tumetoka kwetu mpaka hapa tumetumia gari au baskeli au pikipiki, ni vyuma hadidi. Idhan inatakiwa sisi tufahamu nini anatakiwa kufaidika na hiyo vitu iliyoteremshwa. Anzalna alhadida, alhadidu munzalan, tofauti na dhahabu, tofauti na mafuta, tofauti na maadini mwingine. Huyu peke yake ameshushwa, mithlu alquran alladhi Allah ta'ala anzalahu, wa hadhihi hikmatin adhimatin atrukuha للأستاذ خليفة يوم من الأيام يبينها لمرتادي قناته ومجلسه ومسجده، لأن الأمر جد مهم وجد واسع. Ndugu zangu, Sheikh Hafidh alibainisha ni umuhimu la kuwa kufaidika na kazi. Mimi mara kadhaa niliitwa kufungua kazi ya biashara ya watu, anafungua duka au anafungua office. Namshukuru sana yule ilikuja kutoka kwake na mali yake na fikri yake, akanisogezea mimi vitu kupata kwake urahisi. Kilikuwa naenda mwendo la kilo 5 au kilo 10, nitatoa shilingi wa hapa au kule, au sio? Hata nikienda mfano mkoani nitapata bure? Hamna bure. Idhan huyu kanifungulia mlango nini, mlango ya duka ya biashara pale vyakula, akanirahisisha jambo kubwa, au sio? Anastahiki mimi nisende mbali, nimpa yeye mkono vile apata moyo kuendeleza kuleta vifaa nyingine. Idhan tajiri ukimwona afungua sehemu, wewe itabidi weka dua, Aendelea afaidike, sababu mtu wa kwanza na haja na jambo ile ni wewe. Yeye hana shida, ikiwa hatafungua hapa atafungua sehemu nyingine, lakini sisi tuna shida la vifaa inapita katika mkono huu. Walihadha qal ahad ash-shu'ara ismuhu al-Mutanabbi au laqabuhu al-Mutanabbi hina qal an-nasu lin-nasi min badwin wa min hadarin ba'dun li ba'din walau lam yash'uru khadamu. Manake watu, ikiwa watu wa mjini au kijijini, hawa kila mmoja anamhudumia manzake bila kumjua. Kwa nini? Yule tajiri ikiwa sio huyo anakuja kunua, yule fakiri, yule maskini kunua kwake hatajiriki au anatajirika? Na huyu maskini ana shilingi 5,000, ikiwa sio tajiri uleta mzigo wake hapa atakula pesa. Idhan wote kila mmoja anamhudumia nani? Manzake bila kufikiria. Lihadha qal ba'dhun li ba'dhin walau lam yash'uru khadamu. Kwa hiyo sisi hapa katika Samail, ikiwa tukugombani au tuku hapa, ni malengo yetu ni moja tu, vijana vyetu udhaifu tuliurithi tumuondosha, tumtoe, tuingiza katika zama la umakini. Na hatuwezi kufanya hiyo mpaka tupite katika siasa maalum na mfumo maalum, na mfumo muhimu sana, mambo la kazi ya mkono, vocational. Ukitizama China au yani India au wapi, hakufaidika kupita science moja kwa moja. Kwanza akatengeneza, akajua kutengeneza namna gani ili bakuli yake anatumia na mashini. Na sisi leo hapa Pemba tunatumia mashini kutoka wapi? Si kutoka China na Malaysia. Kwa nini? Kwa sababu hatunayo vijana walisoma mambo la a'mal. Mambo la a'mal ni mbele muhimu sana. Kwa hiyo Samail kaja kuikava ile udhaifu upande huu, naomba mfaidike kupita asbab yetu. Barakallahu lakum. Ila.